Nafikiri kuna vitu kama vitatu vimefanya Berkane kushinda na kufanya kazi kuwa ngumu kwa Simba. Ball over the top. Kuna ile mipira Berkane walikuwa wanapiga mirefu inadondoka nyuma ya safu ya ulinzi ya Simba. Mara kadhaa imepigwa na ilikuwa hatari kwa Simba. Hakuna pressure kwenye mpira na bado Simba wanafanya high line. Kosa kubwa. Pressing. Berkane walilazimisha sana Simba build up yao iwe imejibana sana, yaani narrow build up, kwamba hawakutaka Simba wafanye uwanja mpana wakianza nyuma na kuwalazimisha kucheza ndani. Maana yake wakipora mpira wao wanafaidika zaidi, yaani forced turnovers, counter press. Pale tu Berkane wakipoteza mpira haraka sana wanaweka pressure kwenye mpira na mpinzani against the ball and the man. Dhumuni ni kutokuruhusu Simba kufanya transition ya kushambulia. Kilichokosekana kwa Berkane ni ufanisi mbele ya lango kulingana na nafasi walizotengeneza. Rasles, pengine mechi nzima ingeishia kipindi cha kwanza. Fadlu kipindi cha pili alibadilisha build up player yake kwa kutumia Zimbwe kama beki mwingine kwenye back three na Ngoma kuombea mpira pembeni kushoto. Kwa nini hii? Kufanya Berkane sasa wafanye pressing eneo kubwa, kitu kigumu sana, maana ukiifanya hivyo kuna space kubwa inafunguka kwenye kiungo cha Berkane. Mbili, hawakutaka tena kupita ndani dhidi ya pressing ya Berkane, play through the press, bali walipita pembeni zaidi around the press. Hii iliwasaidia kutopoteza mipira maeneo hatarishi. Tatu, lakini sasa iliwapa faida sehemu moja, lakini iliwapunguzia idadi ya wachezaji kwenda mbele. Why? Kwa sababu walikuwa wanacheza wengi kwenye sehemu ya kwanza kuanzisha mpira. Nafikiri ilifika hatua Simba wakaona bora nusu shari kuliko shari kamili, kwamba 2-0 ni nafuu kuliko zaidi ya hapo na kufanya fainali iishie Morocco. Cha muhimu, moja, kwenye kiungo Simba hasa kipindi cha kwanza walitupa sana mipira. Mbili, Berkane wakiwa na mpira wanahakikisha uwanja mpana sana, ngumu kuwazuia. Tatu, Labihir dribbling na passing zake ni moto. Nne, kirahisi sana matokeo yangeweza kuwa mabaya zaidi kwa Simba. 2-0 ni afadhali. Mamadou Kamara, haraka haraka, powerful good passing. Mpaka dakika 90 zinakamilika, Berkane 2 Simba 0. Kupitia kwa mchambuzi wa masuala ya michezo hapa nchini Tanzania Hans Rafaeli, kupitia mtandao wake wa kijamii ameandika, tangu msimu huu uanze Simba hawajawahi kukutana na quality kama hii ya Berkane. Jamaa wamekamilika kila eneo. Baada ya Simba kufanya mabadiliko kipindi cha pili na kurejea na back 3, wameonekana kuzuia vizuri. Hawa Berkane wana quality sana, wachezaji wao wengi wana ufundi mwingi kwenye 1v1. Yule Kamara ana control mechi nzima kwa miguu yake. Kama Simba anahitaji kubeba ubingwa, lazima mechi ya pili acheze kikubwa kuliko mechi zote za msimu huu, la sivyo hawa Berkane wanaweza kukupiga home and away. Mnyama Simba amekubali kichapo cha bao 2-0 dhidi ya RS Berkane kwenye mchezo wa mkondo wa kwanza wa fainali ya kombe la shirikisho Afrika katika dimba la manispaa ya Berkane huko Morocco. Mchezo wa marudiano utakaopigwa Mei 25, 2025, Simba akiwa mwenyeji hapa Tanzania utaamua timu itakayobeba ubingwa wa kombe la shirikisho Afrika 2024 2025. Pengine kwa Mkapa inawezekana linabaki Tanzania. Dakika 20 za awali ilikuwa mchecheto tu, mnyama akajifunga zile bao mbili. Baada ya hapo mechi ya fainali ilikuwepo. Mpanzu anahitajika arudie kiwango chake, maana yake tangu mechi ya pili ya nusu fainali hayuko pale penyewe. Ingekuwa poa sana kama mechi ingekuwa kwa Mkapa, ila kama ikiwa Amani New Complex Zanzibar, pia bao mbili zitapatikana. Berkane wana timu nzuri sana, wanacheza kwa spidi sana, ila football ya Afrika inajulikana ilivyo, kila mtu atashinda kwake, ndio kitu ambacho kila mtu anaamini inaweza kutokea. Kocha Fadlu ni mtaalamu sana wa mbinu mechi, ameibadilisha kipindi cha pili. Berkane hawakuwa na uwezo wa kusogea mara kwa mara golini. Nyumbani Simba hatocheza kama alivyocheza Morocco, mbinu itabadilika kabisa, watateseka sana Berkane. Suru maamuzi ya refa yalikuwa forward kwa Simba.
Kwenye zile penati mbili ambazo alikataa kwenda kutazama marudio ya VAR, kama angeenda bila shaka kulikuwa na penati ya dhahiri kabisa. But ndio ubaya ubwela sasa ule. Mnyama anayo nafasi ya kufanya maajabu nyumbani, ila wale jamaa wana timu nzuri sana. Bila shaka Simba wameondoka na jina la Mamadou Kamara mwenye umri wa miaka 22, what a player, top top midfielder, shilingi 6 ya ball. Jamaa anawatesa Simba kwa miguu yake miwili. Jamaa ana presi na kupasi kinoma.
Na hii ni Sport Mtaa TV. Endelea kutufuatilia. Pia usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe chaneli yetu. Mimi ni Elizabeth.